Kwa majina naitwa Ismail Saidi Mtomaye, ni afisa uchaguzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga. Toe hofu ndugu zangu wapiga kura, lakini niwatoe hofu wadau wote wa uchaguzi, kwa maana maandalizi ya Halmashauri ya Jiji la Tanga imekamilisha maandalizi kwa asilimia zote 100, na sasa tunaenda katika zoezi la mwisho kabisa la usambazaji wa vifaa kuvipeleka katika ngazi ya kata, na hatimaye kesho mapema sana vitaelekea katika ngazi za vituo vyote 498 vya Halmashauri ya Jiji la Tanga. Tunatarajia mpaka ifikapo saa 12 vituo vyetu vyote vitakuwa vimeshafanya maandalizi kwa kusubiri ifikapo saa 2 kamili tuweze kuvifungua na kuanza zoezi kabisa la upigaji wa kura. Na ifikapo saa 10 tunatarajia ndio zoezi litakuwa tunahitimisha kwa maana ya kufunga vituo vyetu vya kupigia kura. Utaratibu uko wazi, na katika mikutano yetu mbalimbali, katika semina ambazo tunazitoa katika vyombo vyetu vya habari na kupitia wadau mbalimbali, tumewatangazia vituo vitafunguliwa saa 2, lakini vitafungwa saa 10. Itakapofika saa 10, wale wote ambao watakuwa katika foleni ya kuelekea katika kupiga kura wataruhusiwa kupiga kura. Kwa maana gani? Itakapofika saa 10, askari wetu katika vituo vyetu vyote vya kupiga kura atakaa nyuma ya mtu wa mwisho ambaye ni mpiga kura. Kwa hiyo baada ya askari wetu kukaa nyuma ya mtu wa mwisho, hatutarajii tena mtu mwingine atakuja kupiga kura. Kwa hiyo watu wote watakaokuwepo katika vituo vyote vya kupiga kura hata katazwa kwa sababu tu imefika saa 10. Hapana. Watu wote wataruhusiwa kupiga kura kwa kuwa wapo katika saa 10 mwakuta katika vituo vyao vya kupiga kura. Katika zoezi la uandikishaji tulikuwa na vituo vya kujiandikisha 498, na vituo hivyo hivyo 498 katika jiji zima hili ndio vitatumika katika zoezi zima la upigaji wa kura siku ya kesho tarehe 27. Kwa hiyo hatuna mabadiliko ya vituo vilivyoongezeka wala mabadiliko ya vituo vilivyopungua. Mpiga kura ambaye atakuwa na changamoto yoyote ya ulemavu au wale wazee au watu kwa namna moja au nyingine ambao binafsi yao wao wenyewe hawawezi kupiga kura. Kwa wale walemavu, kwa wale wazee, utaratibu umewekwa wazi. Yeye mwenyewe mpiga kura ana haki ya kumchagua mtu ambaye anamwamini akamsaidie kupiga kura. Lakini akikosa mtu ambaye anamwamini katika eneo la kumsaidia kupiga kura, wasimamizi wetu wa vituo wapo na wamekula kiapo kwa mujibu wa sheria, wanaruhusiwa kumpa maelekezo na kumsaidia yule mtu kuweza kupiga kura. Pindi wapiga kura wetu, pindi wananchi wetu watakapokamilisha zoezi la upigaji wa kura, basi tunawaomba watoke wakaendelee na shughuli zao kusubiria matokeo yatakapotangazwa kuanzia saa 10 na kuendelea. Kwa hiyo niwatoe rai ili kuepusha misongamano isiyokuwa na msingi katika vituo, ili kuepusha sintofahamu katika maeneo yetu ya vituo. Tunawaomba sana wapiga kura wetu, pindi utakapomaliza kupiga kura, basi utoke ukaendelea na shughuli zako za kukuingizia kipato, na tusiendelee kubaki katika vituo vya kura kwa sababu tunaleta misongamano ambayo haitakuwa na msingi wala maana yoyote katika vituo vyetu.